Mvutano umeanza kushuhudiwa katika chama cha ODM, hatua ambayo imemweka kinara wa chama hicho Raila Odinga katika njia panda. Aidha, Raila ameweka wazi kwamba chama cha ODM kitakuwa chini ya himaya ya mrengo wa Azimio, akiwatwika jukumu la kutoa mwongozo kwa chama aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na gavana wa zamani wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hata hivyo, viongozi wengine wa chama cha ODM akiwemo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wameanza kunung'unika, kama Paul Kirobi anavyoarifu.
Joto kali la siasa limeanza kusakama chama cha ODM, hatua ambayo imesababisha baadhi ya vigogo katika chama hicho kuanza kuzozana. Kinara wa muungano wa chama cha ODM Raila Odinga akiwataja viongozi wawili akiwemo aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya pamoja na aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho kama viongozi wa chama hicho.
Watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa wasi wanatosha.
Vinara hawa wanatakiwa kupokea ushauri kutoka kwa Raila Odinga kuhusu mwelekeo wa chama hicho. Aliyekuwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amelalamika pia akitaka kuhusishwa kama msemaji. Hapa ndipo kizungumkuti kinajitokeza, manake baadhi ya vigogo wanaendelea kutofautiana. Chama cha ODM bado hakijawachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya wabunge ambao wanadaiwa kujihusisha na Rais William Ruto. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anasisitiza kwamba iwapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka atateuliwa, basi hana budi kumuunga mkono ifikapo mwaka 2027.
Kalonzo akatushikilia 2017. Kalonzo akatushikilia 2022. Kalonzo pia anaweza fanya kazi. Baba akiamua ni Kalonzo, hakuna shida. Manake amekuwa na sisi, amekufa na sisi. Na yeye pia apewe heshima yake.
Hii inamaanisha kwamba iwapo Kalonzo hatapewa nafasi, basi huenda viongozi wengine wakatafuta njia mwafaka, hatua ambayo huenda ikasababisha kusambaratika kwa chama cha ODM kabla ya mwaka 2027. Tofauti na kauli hii, mwakilishi wa wadi ya Kileleshwa Robert Alai ambaye anasisitiza kwamba Kalonzo Musyoka hana uwezo wa kumrithi Raila Odinga.
Opiyo Wandayi
Mapungufu yake ni gani? Ni kama Kalonzo.
Kizungu mingi, lakini identify na wananchi.
Paul Kirobi, TV47.